Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 14. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Sava wa Serbia, askofu. Sava alizaliwa mwaka 1175 katika familia ya kifalme nchini Serbia. Sava alikuwa mtoto wa tatu wa kiume wa Mfalme Stefano wa kwanza wa nchini Serbia. Alipotimiza umri wa miaka 17 alijiunga na utawa wa monaki wa mlima wa Athos nchini Ugiriki. Miaka minne baadaye baba yake mzazi alijivua madaraka ya kifalme na kujiunga na utawa huo. Baba na mwanaye walishirikiana kuanzisha nyumba ya utawa kwa ajili ya wamonaki wa Kiserbia ambao hadi hii leo nyumba hiyo ni pamoja na monasteri 17 maarufu sana nchini Ugiriki. Sava alifanya kazi ya kutafsiri vitabu vitakatifu katika lugha ya Kiserbia. Mpaka hii leo vipo vitabu vya maandiko matakatifu na liturujia alivyoviandika Sava ambavyo vinatunzwa kwa heshima yake katika monasteri kule Athos, Ugiriki, alivyotia saini yake: mimi monaki Sava asiye na thamani ya mvivu. Mnamo mwaka 1208 Padri Sava aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza wa nchi ya Serbia. Mara kadhaa alizoea kujitenga na watu na kwenda kukaa porini ili apate kuchota nguvu za kuendelea na utume wake. Akirudi Serbia kutoka nchini Bulgaria alikokwenda kwa ziara ya kichungaji, njiani aliaga dunia tarehe 14 Januari mwaka 1237. Sava alisali sana. Alifanya bidii kubwa katika kuhudumia waumini wake kiroho na alikuwa mtu mfurahivu sana. Mtakatifu Sava ni msimamizi wa taifa la Serbia na anaheshimika sana na Wakristo wa madhehebu ya Orthodox na pia kanisa Katoliki. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 14. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Sava wa Serbia, askofu. Mtakatifu Sava wa Serbia, askofu, utuombe.